Mheshimiwa Juma Nkamia, baadaye Mheshimiwa Mafuta ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia kwenye bajeti hii ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama leo, lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza sana, kumpongeza Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli pamoja na wasaidizi wake Mheshimiwa Jafo pamoja na naibu wote wawili, pamoja na katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianzie pale alikomalizia Mheshimiwa Bura kwenye suala la madiwani. Madiwani tusiwaone ni wa maana tu pale tunapokwenda kwenye uchaguzi. Nazungumza hili kwa nini? Nataka nitoe na mifano. Madiwani wengi Tanzania kwenye halmashauri nyingi hata posho zao za kisheria hawajalipwa, na visingizio vingi vimekuwa ni mifumo imebasti. Lakini kumbe halmashauri nyingi ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Chemba wameshindwa kupeleka fedha za maendeleo, wamejikuta expenditure imekuwa kubwa, na matokeo yake madiwani toka mwezi wa 10 mpaka tunavyozungumza hata posho za vikao vyao vya kawaida wanakopwa. Waziri Jafo anajua na mkuu wa mkoa anajua na rasi wa Dodoma anajua. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba ipo haja ya kuangalia hili swala kwa kina sana. Na Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi nzuri unayoifanya, nitumie fursa hii kuwapongezeni sana. Leo Chemba tuna vituo vya afya vitatu. Viwili alhamdulillah vimejengwa vizuri, kimoja ndio hivyo tia maji tia maji. Lakini tunashukuru. Na bahati nzuri waziri, tulikwenda mimi na wewe pale Hamai na ukakuta ile hali ya pale na ukuchukua hatua yoyote, japo kauli yako pale ulisema hujaridhishwa. Sasa mimi najiuliza, nimekuwa nikiona waheshimiwa mawaziri mnatembea sana Tanzania hii kwenda kutatua kero za wananchi, lakini juzi nilipokuwa kanda ya kusini kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, nimeona yeye ndo anatatua matatizo hata yale ambayo nyinyi mngeweza kuyatatua. Sasa mnazunguka kufanya nini? Kwa hiyo nilikuwa nadhani ni vizuri mkachukua hatua pale mnapoona kuna kasoro. Kwa mfano pale kwa Mtoro, mtu amepewa tenda ya kutengeneza milango akalipwa milioni 15 zote, hajapeleka hata frame moja. Watu wa Chemba wanajua, ofisi ya TAMISEMI inajua na Mungu anajua. Chukueni hatua. Sisi tukisema hapa na nyinyi pale TAMISEMI kuna majungu yanaletwa letwa sana kule, kwamba oh, unajua mbunge Chemba, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa CCM wanataka posho tu. Posho za nini? Na watu wenu pale TAMISEMI wakishasikia hivyo, sisi tulikuomba Mheshimiwa Waziri, undeni tume ikachunguze matatizo ya Chemba. Hatutaki kumuonea mtu. Chemba imekuwa shamba la bibi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, chukueni hatua. Tulikuomba unda tume, peleka pale ikachunguze tatizo ni nini. Jengo la halmashauri ya wilaya Chemba, tunaomba mtupatie pesa kwenye mwaka huu. Lakini pia hata mkitupa hizo pesa, hata zile 1.5 bilioni mlizotupatia, yule boya ameshajenga lile jengo, anadai fedha zake milioni 150, halmashauri haina hizo fedha, zimeenda wapi? Hata mkitupa leo, mi sioni faida yake. Hospitali ya wilaya, dakika 20 zilizopita alinipigia injinia moja ambaye wanajenga ile hospitali ya wilaya pale Chemba. Wameingia mkataba toka mwezi wa pili. Leo walikuwa wanataka kugoma kuendelea kujenga, hawajalipwa hata senti 5. Na fedha mmeleta.
Sasa tatizo liko wapi? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, chukua hatua. Hii inakusaidia kukujenga pia kwa siku zijazo. Ya Mungu mengi huwezi kujua. Kwa hiyo nikuombe sana. Nikuombe sana kakangu, chukua hatua. Leo wanataka kugoma kujenga hospitali ya wilaya kwa sababu hawajalipwa. Fedha mmeshaleta. Kuna tatizo gani? Mkataba toka mwezi wa pili. Au mpaka wasikie rais anakuja? Kwa hiyo niombe mtusaidie juu ya hilo. Nirudi kwenye vitambulisho ya Mheshimiwa Rais. Hili ni wazo zuri sana sana sana. Lakini huko mawilayani operation yake inakwenda tofauti. Baadhi ya watu wanamchukia Mheshimiwa Rais kutokana na baadhi ya watendaji walioko huko wilayani kulifanya hili kama vita. Wewe unawezaje kugawa vitambulisho hivi vya ujasiriamali chini ya ulinzi wa polisi? Nani atakuja kuchukua? Hivi wewe kiongozi unaanza kukurupushana na kina mama, unabeba masufuria ya pilau, unawalazimisha ununue vitambulisho, nani atachukua? Chukua hatua. Na mimi nimpongeze sana kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma kwa kuzuia polisi wa Chemba wasiende kugawa vitambulisho vya rais. Sasa hivi vitambulisho vinauzika sana. Na yule mkuu wangu wa wilaya alisema mimi na mwenyekiti wa CCM wa wilaya tunazuia ashindwe kwa jina la Yesu. Maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekwenda mimi na naibu waziri wa maji Mheshimiwa Kakunda wakati ule. Mradi wa maji wa Lahoda uliojengwa na mkandarasi Mrimi Construction akalipwa milioni 451, hautoi hata tone moja la maji. Hata tone hakuna, wala kisima hakikuchimbwa, na mtu kalipwa fedha zote. Tukisema sisi kesho wanakuja watu TAMISEMI pale, unajua mbunge anataka rushwa. Nendeni mkachunguze ili mjue kuna rushwa kweli. Tunapakaziana pakaziana tu. Mtu anaandika taarifa huko, unajua mbunge anataka rushwa, unaitwa TAKUKURU, nenda kachunguze kama kuna tone la maji hapa. Kama sio sisi, mimi na mwenyekiti wangu kwenda kuwaomba watu wa Riki watusaidie pale.
Taarifa mheshimiwa.
Lakini Mrimi Construction amelipwa milioni 451.
Taarifa mheshimiwa mwenyekiti. Taarifa mheshimiwa mwenyekiti. Taarifa.
Kesi usinijaribu.
Taarifa mheshimiwa mwenyekiti.
Taarifa.
Nampa taarifa mheshimiwa Kamia mzungumzaji kwamba walimfuata wakandarasi kule kwangu kumfuata mheshimiwa Kamia ili tuonane nao wanipe rushwa.
Mheshimiwa Kamia, taarifa hiyo.
Waambia siwezi hilo jambo.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kuna watu walinifuata hapa wanasema bwana tusaidie kwa mheshimiwa Kesi. Nikamwambia, nikamtafuta Kesi mwenyewe. Nikajua ndio hao hao. Nimeipokea kwa mikono 100. La mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mheshimiwa Waziri, unda tume maalum ichunguze matatizo yaliyoko wilaya ya Chemba. Na nashukuru Mheshimiwa Mkuchika upo, we ni mtu mzima, naomba mtusaidie. Matatizo ya Chemba yanaweza kutuletea matatizo mengine makubwa. Haiwezekani mkuu wa wilaya anasimama saa 6 barabarani anasimamisha magari kama trafiki, yuko peke yake. Haiwezekani. Haiwezekani mkurugenzi wa halmashauri anajenga nyumba kwa miezi miwili na anataka kuchimba na kisima cha kuuza maji pale Chemba, wakati watu wanakunywa maji kwenye kisima alichochimba mimi. Where do you get money? Alafu anakwenda TAMISEMI pale, unajua mbunge anataka rushwa, unajua mwenyekiti wa halmashauri anataka rushwa. Rushwa gani mimi? I've got my own investment bwana. Tukiwaambieni nyinyi hamtaki kuchukua hatua, mnasubiri mpaka rais aje. Mnapokea majungu mnaona ya maana. Tunayowaambieni, mimi nimesema nendeni undeni tume ikachunguze ili mjue nani muongo. Unapiga chapa ng'ombe milioni 290, senti 5 haipo. Unatuambia mfumo ubebasti benki una milioni 40 tu. Zinaenda wapi hela?
Alafu mbunge akisema hapa, unajua wale wana majungu sana wale. Wale wana majungu sana wale. Nenda mahali wako ukaone. Mnatuambia unajua wale ni wanasiasa tu. Wanasiasa tu wale. Na hata hao wote wawili pale kwangu waligombea ubunge wakashindwa. Wote ni wanasiasa.
Asante sana Mheshimiwa Nkamia.
Unajua tutahakikisha Nkamia uchaguzi ujao jina lake alirudi. Kwani lisiporudi kwa mbunge aliendi?
Mpe na tano zangu.
Asante sana Mheshimiwa Nkamia.
Naunga mkono hoja.
Muongeze dakika, muongeze dakika, mpe dakika 10 nyingine zangu. Mpe dakika zangu.